Maadui zetu na kushindwa kwao. Maadui zetu na kushindwa kwao. Wangapi wamewahi kuwa na maadui hapa duniani? Nyosha mkono kama umewahi kuwa na adui fulani ukaelewa huyu ni adui yangu. Wengine naona mikono haipo, hamjawahi kuwa na maadui, tokeni hapa, hiki kipindi hakitawafaa. Nataka nizungumze na watu wenye akili timamu ambao wamewahi kuwa na maadui duniani. Huwezi ukakaa duniani ukaishi miaka hata katoto kadogo wengine wanakachukia, ni adui wa mtoto. Sasa huwezi kupambana ukawa na mafanikio fulani alafu siwe na maadui. Sio kweli, sio kweli kabisa. Baba Mungu, nakushukuru kwa ajili ya wakati huu. Asante kwa ajili ya madhabahu hii ambayo umeweka mbeba maono, Pastor mtumishi aliyeitwa kwa jina lako, Pastor John Kalimaya anayesimamia maono haya. Asante kwa ajili ya watu wanaoabudu mahali hapa. Asante kwa ajili ya majirani. Asante kwa ajili ya watu wanaoingia na kutoka. Asante kwa ajili ya watu mbalimbali wanaosapoti maono haya. Na mimi Bwana nimepewa nafasi hii nisimame mbele zako na mbele za watumishi wako. Naomba ukanitumie kama chombo. Nazungumza na Watanzania wanaoishi katika kipindi chenye changamoto nyingi, chenye taarifa kuenea duniani, chenye utandawazi. Changamoto zimekuwa ni nyingi, lakini kwa utukufu wako ninaomba hili fundisho Bwana ukanipe neema ya kuzungumza nao, na wewe ukazungumza nao Bwana kupitia mimi. Ninajikabidhi mikononi mwako, ninaomba Bwana ukanitumie kwa dakika hizi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Asante kwa sababu mapenzi yako yanaenda kutimia. Wote tuseme amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maadui zetu na kushindwa kwao. Nilichojifunza kwa Mungu, kabla sijaokoka nilikuwa na maadui. Haleluya. Nilikuwa nao, niliwaona. Wengine walikuwa ndugu zangu kabisa, lakini walikuwa maadui zangu. Wengine kabisa wamenitesa sana, wamenitesa mno. Nimeishi maisha ya ajabu kwa sababu ya watu niliokuwa nawaona. Kwa akili zangu nilitambua hawa ni maadui zangu, hawapendi kabisa niwepo duniani kwa sababu ya yale walionifanyia. Umenielewa sawa sawa? Walikuwa ni ndugu zangu ni kweli, lakini walikuwa ni maadui zangu. Wengine yamkini walikuwa ni wazazi wangu, lakini kuna mambo waliyafanya sio ya mzazi kufanya kwa mtoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nimepitia wakati mgumu mpaka nimekuja kupata neema ya kuokoka. Nilipokuwa naokoka, kabla sijaokoka, nilianza kuelewa kidogo. Nilipokuwa nasoma Biblia, nilibahatika kusoma Agano Jipya, Biblia kidogo cha Agano Jipya. Nilipoanza kuabudu pale Moraviani, mimi nimetokea Iyula. Kwa hiyo nikiwa darasa la 6 nilianza kwenda kanisa la Moraviani kule. Nilipokwenda, niliposikiliza mahubiri nikaona watu wameshika Biblia na mimi nikatamani niwe nayo. Dada zangu wengi walikuwa naabudu Roman Catholic. Kwa hiyo nikabahatika nikapata Agano Jipya. Nilipokuwa nasoma nikagundua kuna mambo makubwa mno kuliko yale yanayohubiriwa madhabahuni kwenye Biblia.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo nilipokuwa nasoma nikajikuta ndani natamani yale ninayoyasoma yatimie kwenye maisha yangu.
Amina. Amina.
Kuna mtu unanielewa? Useme amina.
Amen.
Yaani ni kweli kanisani ninaenda na watumishi wanahubiri na waimbaji wanaimba kama walivyofanya hapa, lakini nikirudi nyumbani nikiwa nachukua agano langu jipya lile, ninasoma habari za Yesu na mitume na mambo walioyafanya, nikaona huku niliko huku duniani huku napoteza muda. Haya mambo ndio nataka yatokee kwenye maisha yangu, haya ninayoyasoma haya.
Amen.
Nikawa natamani nipate mazingira nitakayoyapata live hayo niliyokuwa nasoma.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ilikuwa ni changamoto kidogo, kwa sababu nikiwa pale kanisa mhubiri anaongoza ile liturujia, akiwa anaongoza anasoma na nini, namsikiliza vizuri namuelewa. Lakini kwa sababu ule muda ninapokuwa nasoma peke yangu nyumbani, unanielewa sawa sawa, kuna mambo ninayaona na ninatamani, yani sasa nikienda kanisani natamani mchungaji azungumze yale niliyoyasoma. Unaona shida hiyo?
Amen.
Sijui nilikuwa naenda mbele zaidi kuliko mchungaji, sielewi.
Amen. Amen.
Lakini nakumbuka, naomba nianze kwa staili hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakumbuka nikiwa darasa la 7, mama yangu mimi alikufa nikiwa na miaka 5. Alikufa. Alikunywa sumu tu, alirudi Ni walevi. Nimesikiliza ushuhuda wako, nimeuelewa sana. Na mimi baba yangu ameacha wake 6.
Amina, amina. Amina, amina.
Sawa, lakini mimi ni mchungaji.
Amina.
Kwa hiyo kwa Mungu hata kama umebakwa huko ukazaa mtoto, acha mtoto amtumikie Mungu. Hakuna cha kusema huyu alitokea huko. Hii ni injili ya neema.
Amen.
Wote wanaokoka wana haki. Na sisi tuliozaliwa kwenye mitaala leo ni wachungaji.
Amen. Amen.
Haleluya. Hayo makofi machache, wewe unafanya mchezo na upendeleo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ungetutenga, ungekuwa Mungu ungesema ninyi hamjatoka kwenye ndoa ya baba na mama. Nyie mama walikuwa wengi, toka hapa. Ungekuwa ndio wewe Mungu, lakini bahati mbaya wewe sio Mungu.
Amina.
Geukia jirani yako mwambie wewe sio Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo sasa mama yangu alikuwa wamebaki wawili. Huyu aliyebaki alikuwa anaishi Sokomatola. Kipindi hicho mimi Sokomatola sijui chochote. Kwa hiyo kilichotokea, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mama kaumwa huku Sokomatola. Nasikia kuna mtu alikata pindo la nguo, alikuwa ameanika. Story hiyo nilisikia.
Amina.
Sawa? Akaanza kuumwa. Kaumwa sana. Sasa yale maisha niliyoyapitia yakasababisha nianze kutafuta ndugu mwenye mapenzi ya kweli atakayenisaidia mimi.
Amina.
Bahati mbaya nilisikia mama yuko mjini, nina mpango wa kwenda kwa mama, nikaambiwa naumwa. Hapo ndio nilipoanza kutafakari kwamba Mungu, ninasoma haka kaagano haka, ninaona matendo makuu uliyoyafanya. Ni kweli pale kanisani inawezekana mazingira na nilikuwa mwanafunzi sikupata nafasi ya kuenjoy vizuri. Sema amina. Sasa natamani wewe Mungu naye sema, nataka uonekane kwa huyu mama. Sasa mjini sijawahi kufika na nini, mtoto niko darasa la 7. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bahati mbaya akazidiwa akaletwa kijijini. Sasa niko shuleni nikaomba ruhusa. Lakini ninapoenda nikawa nakumbuka yale maneno njiani. Nilichoomba ni hiki, niliwasimulia wanangu akacheka kanisani. Nikasema, Mungu, mama yangu alikufa nikiwa na miaka 5. Sijabahatika kumfahamu vizuri. Huyu mama aliyekuwa amebaki anaumwa na ninasikia amezidiwa na hawezi kuongea na mtu. Sasa Mungu, kama kweli ninayekusoma wewe humu una uwezo, nataka nikifika kule mama aongee na mimi, hata kama aongee. Sikuomba apone, sikuomba yani asife, niliomba aongee na mimi.
Amen.
Unaelewa mambo haya?
Amina.
Nataka nikifika aongee, hata kama aongee na mtu, aongee na mimi. Kwa hiyo njiani ninaomba, ninalia, niko peke yangu, mtoto mkiwa. Nilipofika watu wamejaa, alikuwa amezimia, ametoka kama kuzinduka sio muda mrefu, lakini ufahamu haujarudi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilipofika niko nje, wakasema, oh mwana wa Shangwa, oh mwana wa Shangwa, oh mwana wa Shangwa. Manake mtoto wa Shangwa. Manake mama alikuwa anamuita jina la kule kwao ni Ushangwa. Amen. Wakati wanaita, sauti ikasikika, mgonjwa ndani aliyekuwa haongei. Akasema Hufeliki, yani ni Feliki. Wakashtuka ndani. Akasema mlete ndamushe, mlete anisalimie.
Amen.
Mimi niliomba nikifika mama aongee na mimi hata kama amekata kauli.
Amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wakaja wakasema mama yako anakuita. Nilipofika hapa na anofwe, manake ni wao.
Amina.
Wao. Unajua niliomba, nakumbuka nilichoomba kwamba nikifika ongee na mimi hata kama atakufa, lakini nikifika ongee na mimi.
Amen. Amen.
Kani wao. Ananiangalia, amefungua macho mzima kabisa. Nilipomwachia akasema ni wao tena. Nikamwao tena.
Amina.
Unajua nilikuwa nataka nimuone maana mama yangu sikumuona na ndio huyu damu yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nilipomwachia ni wao tena. Nikamwao tena.
Amen.
Nilipomwao tumemaliza, tunatoka nje, akafa. Kaondoka. Sasa sio msiba, sihubiri msiba. Rudi kwenye hali ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nazungumza maadui zetu na kushindwa kwao.
Wow.
Nilikuwa sijui aliyekata pindo la vazi mpaka mama akapata tatizo, mpaka leo simjui. Lakini nikaweka Tumaini kwa Mungu wangu. Sema amina. Nikatamani nipate mtu atakayehubiri kweli kama Pastor John Kalimwaya. Leo Mungu amenipa huyu hapa. Lakini nikutane na watu ambao wana moto huu ninaousikia. Nilipofika Mbeya mjini kwa mara ya kwanza, nimemaliza darasa la 7, kaka yangu yuko pale Kalobe. Nilipofika, pastor mmoja anaitwa Sikia Kamwera. Sijui alikuwa wapi hapo Mwanjelwa katikati hapo. Bwana Yesu asifiwe. Akawa anahubiri kanisani pale Redeemed Gospel Church. Sasa wakati sijui, niliposikia haleluya, Bwana Yesu asifiwe, nilikuwa nyumbani, sauti ikaniambia uliokuwa unawatafuta ndio hiyo sauti unayoisikia. Hey, nilipiga mbio kutoka nyumbani mpaka mkutanoni, ila anahubiri, alikuwa ananihubiria mimi peke yangu, nakwambia. Hao wengine sijui kama walikuwa wanaelewa kama mimi. Mimi alikuwa anaingia moja kwa moja. Alafu mimi nilikuwa nataka aniite mapema nijitambulishe kwake kabla hajaita watu wa kuokoka. Kwa hiyo natamani aniite, lakini alikuwa anachelewa chelewa, maana alitaka ahubiri kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ilipofika wakati wa kuita aliita, lakini kuna nguvu ikawa inanizuia. Natamani kwenda, kuna nguvu inanirudisha. Natamani kwenda, kuna nguvu inani Haleluya.
Amen.
Lakini ghafla nilijikuta niko mbele na nimeombewa. Na aliponiombea alikuwa na neema kidogo ya unabii yule baba. Bwana Yesu asifiwe. Sijajua saizi yuko dunia gani, maana viwango vinapoongezeka na mazingira huwa yanabadilika wakati fulani. Sio dhambi. Mwambie kubadilika, kubadilisha mazingira sio dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Akaniombea usiku, akafundisha. Nataka nifanye kwa kifupi niendelee na somo. Akafundisha maombi ya kufunga na kuomba. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu. Nimekusikia vizuri sana. Alipofundisha yale aliingia moja kwa moja. Kwa hiyo nilikaa wiki mbili nikaanza kufunga. Sio kwa kuongozwa na mchungaji wala tangazo kanisani. Nikaanza kuomba, nikaanza kufunga. Alifundisha maombi ya kufunga na mlimani. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye nikaanza kwenda mlimani peke yangu. Lakini niko kwenye mafundisho ni hatari. Yaani nasikiliza mafundisho nisije nikakutana na zombi na jini mlimani nikafikiri ni Mungu. Makini kwenye mafundisho. Nikienda mlimani sitaki kuomba maneno mengi. Nasema nimeacha godoro, naomba haya ninayoweza. Ila sitaki kulalia godoro, maana magodoro tunalalia tunafia kwenye magodoro hayo. Nataka niongee na Mungu kwenye utulivu. Ngoja niende kwenye somo. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maadui zetu na kushindwa kwao. Wapendwa, ndugu yako anayekuchukia sio adui yako. Ngoja. Niliongea katika mwili nikasema kuna maadui niliwaona katika mwili, sawa? Sasa nataka nizungumze katika roho. Sema amen. Unayemuona hakupendi sio adui yako, lakini kuna roho mbaya ambayo haikupendi iko ndani yake. Ngoja nirudie haya maneno. Huyo anayekuchukia huwezi kushindana naye katika mwili. Tunashindana na roho iliyomo ndani yake iliyosababisha akuchukie, asikupende. Maana roho iliyomo ndani yake haipendi mafanikio yako, haipendi furaha yako. Yeye ni mzuri, lakini kuna roho inayompelekesha, inayompa masharti, inayompa marafiki, na ile roho imemwambia wewe hufai kuwa rafiki yake. Kama unaelewa piga makofi namna hiyo. Bwana asifiwe. Yule unayemchukia akaacha kuja kanisani kwa sababu umeonyesha chuki, umekosea wewe. Yule unayemchukia kwa sababu kuna mama amekufanyia, hata kama ni mtumishi wa madhabahuni, hukutegemea kuyaona hayo, ni kwa sababu kuna roho imemvamia. Maana roho haiogopi cheo cha huduma. Najua hiyo amina. Kweli kweli kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Haiogopi mwenyekiti wa vijana. Haiogopi huyu ni mama anayetisha kanisani. Unaweza ukatisha kwenye mafundisho yako, lakini pepo haliogopi hayo mafundisho mazuri. Pepo anaogopa utakatifu. Haleluya. Anaogopa tabia ya Mungu, anaogopa sura ya Mungu, anaogopa uwepo wa Mungu. Ndiyo maana sema Nisha kweli Mungu huwa anakuwa karibu nao, kwa sababu hawapindishi, hawana haraka na maisha haya ya kununua ndopu. Bwana asifiwe. Waefeso sura ya 6 mstari wa 12, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya nini? Damu na nyama ndio huo mwili unaouona. Damu na nyama ndio zimesababisha hayo macho yanaweza kukutazama. Damu na nyama ndio inasababisha mtu akawa handsome au beautiful. Damu na nyama ndio inasababisha huo mwili uweze kufunction. Kuna mtu ananielewa? Sema amina. Damu na nyama imesababisha tuwepo hapa leo. Ungekuwa huna damu usingekuwepo hapa, wala nyama zako zingeisha sana usingekuwepo hapa. Maana wapo ambao nyama zao zimeisha, kuna mahali wapo, na wakija hapa wataletwa kwenye mazingira fulani ambayo yatasomeka vizuri, ili mchungaji ajipange sawasawa kwamba huyu mwenye nyama chache huyu ameletwa hapa. Hii ni changamoto, nitafute uwepo wa Mungu ili nimsaidie nyama zake ziongezeke. Wangapi mnanielewa? Sasa hiyo ni damu na nini? Na nyama. Lakini hatuna vita na huo mwili, tuna vita na roho. Haleluya, haleluya. Kuanzia leo tukitoka hapa, tunatakiwa kama kuna watu tuligombana nao katika mwili, inawezekana ndio maana hawaendi kanisani, inawezekana ndio maana wameshindwa kupokea muujiza, inawezekana ndio maana wameshindwa kupokea baraka za kweli, inawezekana ndio maana wameshindwa kupokea ushauri wetu. Ni kweli tuna ushauri mzuri, lakini tuliwaangalia katika mwili, tukasikiliza maneno wanayoongea, tukaangalia mambo waliotufanyia katika mwili, tulisahau kwamba adui mwenye nguvu kuliko miili yao ametawala mwili na anaupeleka mwili anavyotaka yeye. Kwa hiyo yule adui amewapelekesha, ndio maana wametufanyia mabaya. Kama unaelewa shangilia Yesu. Sasa tunashindana na nani? Na falme. Na falme. Ukisikia falme maana yake viongozi ni wafalme. Sema amen. Waliosoma historia wanaelewa. Kingdoms. Ukisikia kingdoms maana yake kiongozi ni king, ni mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini na nani wengine? Mamlaka. Wote tuseme mamlaka. Hapa kuna mamlaka wapendwa. Kuna mamlaka inayofahamika hapa. Nikitoka pale nikiuliza hata hapa balozi ni nani, nitampata. Mwenyekiti wa chama ni nani, nitampata. Nani ananielewa? Sema amina. Mtendaji yuko wapi, nitampata. Hizo wapendwa zinatambuliwa pia kwenye ulimwengu wa roho. Sasa tunashindana na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Rais wetu hafai kabisa. Rais wetu amesababisha umeme ukatike katika. Rais wetu chama kimemshinda. Rais wetu, na wewe unamuona rais yupi? Unaliona limwili? Inawezekana kuna nguvu zimezunguka maamuzi yake, yeye mwenyewe anatamani ashindane nazo, anashindwa. Inawezekana kuna mamlaka zimemzunguka, anatamani awapeleke Watanzania kule wanataka, lakini kuna roho zinazomzuia, kuna mapepo yanashindana naye, kuna sauti anazisikia. Nani wa kuzifukuza? Ni wewe. Sema amina kubwa hapo Bwana. Haleluya. Tunashindana na mamlaka, wakuu wa giza hili, sio lile. Sema wakuu wa giza hili. Maana wewe unaanza wakuu wa giza toka, wakuu wa giza toka, wakuu wa giza toka. Lipi?